Habari za saizi, poleni na msiba. Amani ya Bwana iwe nanyi. Kwa majina naitwa Samueli. Mimi ndo yule kijana ambaye nilikuwaga katika dini ya Freemasoni, lakini nilitoka katika dini hiyo kwa sababu niliona wanaomwabudu pale sio Mungu huyu ambaye ameniumba mimi na wewe, yaani wanamwabudu shetani. Kwa hiyo nilitoka kwa sababu hizo, kwa sababu mimi mwenyewe Biblia tangia zamani nilikuwa naifahamu, au neno la Mungu tangia zamani nilikuwa nalifahamu. Kwa hiyo leo hii nimekuja kuongea makubwa zaidi kuhusiana na huu msiba. Huu msiba ambao unamhusu Marco Joseph wa familia ya Zabron Singers. Kwa kweli kifo chake kimekuwa ni cha ghafla sana. Kila mtu anashangaa imekuwaje, imekuwaje kuwaje. Sasa leo hii naongea mazito zaidi. Kama kuna wale ambao mtanichukia, basi mnichukie. Mimi nilionea mengi, niliona mengi sana, mengi mazito katika dini ya Freemason. Mimi nilimuona Lucifer uso kwa uso hivi, na chama cha dini ya Freemason kimebeba watu wengi sana, kimebeba watu wengi sana, na kinafundisha watu kutunza siri. Na wakati unaingia katika dini ile, cha kwanza utafundishwa namna ya kutunza siri, na ukitoboa siri na adhabu zake utaziona. Kwa hiyo leo acha niongee ukweli, nini ambacho kilisababisha kupatwa umauti huyu marehemu Marco Singers au Marco Joseph. Leo naongea mengi mazito ya kutisha. Kama kuna mtu atanichukia, acha anichukie, lakini nitaongea mazito, chanzo cha kifo cha marehemu Marco Joseph ambaye alikuwa katika kundi la Zabron Singers. Kwanza, kabla sijaongea hayo mazito, kabla sijatoboa siri, niwape tahadhari hii wapendwa ambao mnanitazama, ambao mnaotaka kuwasiliana na mimi, ngoja niwape tahadhari hii hapa. Mimi siwezi kuwasiliana na mtu kwa njia ya simu au kwa njia ya WhatsApp. Mimi nipo kwa ajili ya kutoa huduma ya neno la Mungu na kumdhalilisha shetani. Tahadhari ni hii hapa. Watu wanaiba video zangu, Wana download, wakisha download wanafungua account Instagram, wanafungua account TikTok, wanarusha video huko Facebook, wanasema wao wanaunga Freemason. Wapendwa, hao ni matapeli, hao ni wezi. Mimi sijawahi kuunga mtu Freemason, wala sijawahi kumconnect mtu, sijui kusema kwa rafiki yangu ambaye yuko Freemason. Sijawahi na siwezi fanya upumbavu huo. Mungu aliyeniokoa mimi kule alisema na ninyi nije niwaokoe, siye niwaue. Maana ukienda katika dini ile unakufa. Kwa hiyo hao ni matapeli. Naombeni kuweni makini ukikutana na watu wa namna hiyo. Kuweni makini. Mimi nahubiri Injili, mimi sifanyi connection za kishetani. Yaani namzalilisha huyo huyo tena nimpelekee watu, wewe unaona ni halali kweli? Kwa hiyo kuweni makini. Mimi nahubiri Injili ya Yesu Kristo. Kwanza ukiniangalia tu utajua tu neema ya Mungu iko ndani yangu. Kwa hiyo kuweni makini na watu kama hao. Ukiwaomba kwamba tuonane live hawataki. Ukisema, si wanasemaga uende WhatsApp sijui wapi, ukisema video call hawataki. Ni matapeli. Naombeni kuweni makini. Mimi nahubiri Injili na mzalilisha shetani. Sina connection za kishetani. Sijui wanasema connection, wanasema jicho la tatu. Sijawahi kufanya hivyo hata siku moja. Hao ni matapeli. Yaani tangia tu nilivyoanza kufanya interview, kutoa ushuhuda huo jinsi Mungu alivyoniokoa, matapeli wakawa macho juu, wakaanza kuchukua hizo interview kuposti wapi. Kwa hiyo naombeni kuweni makini wapendwa. Mimi nahubiri Injili, siwezi kufanya connection za kishetani namna hiyo. Shetani namzalilisha mpaka akome, yani mpaka akome. Na hii ndiyo kazi ambayo Mungu amenituma kwenu nyinyi niwasaidie. Sasa kuna mengi ambayo niliyaona katika dini ya Freemason na watu wengi ambao wamejiunga katika dini ile ni wengi sana, ni wengi sana, ni wengi sana katika Afrika hii na katika nchi zingine hizo ni wengi sana, na wengine wanajulikana sana. Ndio maana ukifika tu pale, cha kwanza kama nilivyokuelekeza, unafundishwa namna ya kutunza siri. Namna ya kutunza siri. Kwa nini wanasema utunze siri? Ni kwa sababu mambo yanayoendelea katika dini hiyo au katika chama hicho au huko kuzimu ni mambo makubwa. Kama unasikiaga makafara ya ajabu ajabu ya damu, ndio yanaendelea huko. Ukiona sehemu yoyote pameandikwa Freemason, huo ni mlango wa kuingilia kuzimu. Kuzimu ni dunia nyingine. Kwa ule ni mlango, ukiingia ndani mle kuna mlango wa kushuka chini. Kuzimu iko chini, iko ardhi hapo, kwenye chini ya ardhi. Ndio moto wa milele uko hapo chini. Kwa hiyo ukifika pale unaingia moja kwa moja. Ndio kule sasa ndio utakapojua na utakumbuka kwa nini umeingia. Kama huna roho nyepesi unafariki dunia. Kwa hiyo kuweni makini, kama nilivyokuwa nimewaelekeza kwamba matapeli ni wengi. Kuweni makini. Mimi nahubiri Injili, sitoi connections za kishetani za namna hiyo. Kwa hiyo Nimeona mengi sana yanazungumziwa kuhusiana na huyu marehemu Marco Joseph ambaye alikuwa katika kundi la familia ya Zabron Singers. Hawa ni waimbaji wazuri sana. Hawa ni waimbaji ambao wanafikisha ujumbe wa Mungu kwa binadamu wote. Ukiangalia huyu marehemu alikuwa ana nyota kali sana, au kwa lugha nyingine niseme alikuwa mwandishi mzuri sana wa hizi nyimbo. Yaani wimbo wote uliosikilizwa sana na hii familia au hili kundi la Zabron Singers, wimbo wote ambao umesikilizwa sana, yaani wa kwanza kuimba alikuwa ni yeye. Kwa hiyo ni binadamu ambaye alikuwa anajitahidi sana kuongea na Mungu kwa wakati wote. Kuna watu, unajua kila kitu inabidi kiwekwe public kwa sababu maandiko ndo yanayotupelekesha sisi tuwe tunaongea mambo ya namna hii, na sauti za Mungu, sauti ya Mungu ndo inayotupelekesha sisi tuwe tunaonekana humu. Sio kwamba tunapenda kuonekana katika mitandao, katika TV zenu, sio kwamba tunapenda, bali ni sauti za Mungu, tunatii sauti ya Mungu. Umeelewa? Yaani isingekuwa sauti ya Mungu, usingekuwa unaona makanisa hapo unapotembea unakuta kanisa hili, usingekuwa unaona. Ni sauti ya Mungu imenena. Kwa hiyo Mungu kama siku ya leo ameweza kuniambia, mwanangu, jambo hili usilinyamazie kimya, waweke watu huru waweze kuelewa zaidi kile ambacho kinaendelea na chanzo cha kifo cha huyu Marco Joseph, kwa sababu ni mali ya Mungu. Marco Joseph ni mali ya Mungu, sio mali ya shetani, sio mali ya wanadamu. Marco Joseph marehemu ni mali ya Mungu. Akasema waweke sawa, ongea tu nitakulinda. Mungu huyo alisema ongea tu nitakulinda, usijali. Kwanza kuna mastaa wengi, baadhi wamepoteza maisha, na baada ya kupoteza maisha wengi waliwazungumzia mazito kwamba hao mastaa baadhi walikuwa katika dini ya Freemason. Hapa sikwepeshi star mmoja ambaye alikuwa amejipatia umaarufu kwenye uigizaji wa Bongo Movie. Huyu ni marehemu Steven Kanumba. Watu waliongea mengi sana, waliongea mengi sana kwamba alikuwa katika dini ile. Kwa hiyo watu wa dini ile wameweza kumchukua, lakini swala hilo nalo nililiweka wazi, niliwaweka watu huru ambao bado wana wasiwasi, ambao hawajui, kwa sababu watu ambao walikuwa wanazungumza hayo ni kwamba walikuwa hawafahamu, yaani bado katika ulimwengu wa leo wako gizani, hawajui chochote. Niliingia katika dini ile, sawa. Kipindi nachoingia katika dini ile, Huyu marehemu tayari alikuwa hayupo duniani, lakini katika dini ile, kama umekufa kwa mikono yao, lazima utakuwa mtumwa wa pale pale milele mpaka siku ambayo Mungu atarudi na kuvuruga vuruga kila kitu. Kama kuna waliokufa walitolewa kafara bila yani hawana dhambi yoyote, watachomolewa kule. Hao ndio mateka, kwa sababu maandiko yanasema, nimekutuma uwakomboe mateka ambao wako tayari kwa kuchinjwa. Hilo andiko lina maana. Mateka sio wanaokunywa pombe, mateka sio hao ambao wanatembea tembea humu, mateka ambao wapo kule kuzimu, ambao wametolewa kafara, ambao wameuawa kijanja, hao ndio mateka. Shetani hajawahi kuua mtu. Shetani anaua mtu kijanja. Ndio maana uchawi ni ujanja wa kiroho. Unaelewa? Kwa hiyo swala hilo la marehemu Steven Kanumba nililiweka sawa kwamba sikumuona na nilivyomuuliza Mungu kuhusiana na jambo hili, kwa sababu sisi tunaongea na Mungu siku zote, siku zote na masaa yote. Biblia yenyewe inasema omba toba kila dakika, yaani isipite dakika hujaomba toba. Kwa hiyo sisi siku zote tunaongea na Mungu. Nikamuuliza jambo hili akasema hapana, huyu hajawahi kujihusisha na kule kwenye sikumuona. Nikamuuliza Mungu wakati nimetoka kule, jambo hili Mungu unalionaje? Huyu mtu wako huyu yuko wapi? Kanambia huyu alikuwa ananitumikia mimi, na alikuwa ni mwimba kwaya, alikuwa ni mlokole marehemu Steven Kanumba. Kwa hiyo hakuwahi kujihusisha na mambo ya kishetani, hakuwahi kujihusisha na mambo ya Freemason. Ukiona mtu amekazana kabisa, amewasha macho hivi, anasema hivyo, basi ujuage huyo sio mtu wa kawaida, yaani hajui chochote, hamtakii mema huyu marehemu, yaani ana wivu wa kimaendeleo, hajui chochote. Lakini marehemu Steven Kanumba alikuwa hajihusishi na mambo ya kishetani. Illuminati inaongozwa na shetani, Freemason inaongozwa na shetani, waganga wanaongozwa na shetani. Alikuwa hajihusishi na vitu hivyo ambavyo nimekutajia. Alikuwa anamtumikia Mungu ipasavyo. Kila mtu ameandikiwa siku yake ya kufa. Kila mtu ameandikiwa, na kifo hakina taarifa. Kwa nini hakina taarifa? Kama umekufa kwa matakwa ya Mungu hakina taarifa. Lakini kama unakufa kwa kutolewa kafara, kuna taarifa ambayo unaipata. Lazima ushtuke kwamba hapa naona siwezi, naona siwezi, muda wangu umeisha. Hapo unatolewa kafara. Kwa hiyo unaenda kutekwa huko huko kuzimu. Nadhani umeshanielewa kuhusiana na marehemu Steven Kanumba kwamba alikuwa hajihusishi na mambo ya kichawi. Alikufa kwa mpango wa Mungu, na siku ambayo atarudi Mungu atamchukua, ataenda mbinguni. Ngoja nianze na taarifa ambayo, ujumbe ambao nimepewa maalum niwafikishie leo hii. Kwanza kabisa, marehemu Marco Joseph alikuwa akisumbuliwa kipindi kirefu na ugonjwa wa moyo, kipindi kirefu sana, na aliwahi kutoa hata wimbo ambao unahusiana na ugonjwa wake, akasema, Yesu wewe ndiye daktari wa moyo wangu. Nadhani nyinyi ambao mnafuatilia nyimbo zake, hii nyimbo yake mnajua vizuri. Kwa hiyo tangia zamani huyu tunafahamu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Lakini kuna baadhi ya watu, tena watu wazima kabisa, unajua kifo hakina taarifa. Hili neno nipo napenda kurudia sana kuelewesha. Kuna mtu mzima anaongea, anayeongea ambayo tena huyo mtu naye ni mwimbaji, ni mzee mzee tu, siwezi kumtaja jina, lakini anakosea sana, au kwa lugha nyingine niseme huyo hamjui Mungu. Angekuwa anamjua Mungu kabla ya kuongea vile vituko, angemuuliza Mungu, angemwambia. Anaongea vitu vingi sana ambavyo mwenye nikiviongea hapa ni ujinga tu, kwamba aliongea hivi ni ujinga tu, siwezi kuongea vitu. Unajua wanasema kutangulia kuzaliwa sio kujua yote. Ndio maana Yesu Kristo alianza injili akiwa mdogo sana na akawaongoza watu wazima kabisa. Kitu ambacho waga kinafanya kazi ni roho. Je, umejipangaje katika roho yako? Na ukishajua siri ya maandiko hauwezi kukutisha mtu. Ukishajua siri ya Mungu hauwezi kutisha mtu. Kwa hiyo huyu, kuna baadhi ya watu wengine wanaongea mengi sana ya kutishatisha ambayo ndugu wakiangalia, wakisikiliza itakuwa makasiriko sana, mengi ya ajabu ajabu sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa kundi la Zabron Singers ni kundi ambalo linaongozwa na Mungu. Kwanza wanaoimba ni watu wazima, ni watu ambao wanamuomba Mungu usiku na mchana, Mungu awape ujumbe wa kuwapelekea wanadamu. Kwa hiyo Marco, marehemu Marco Joseph amekufa kwa matakwa ya Mungu. Amekufa, yani Mungu ndo ameamua. Alichokipanga Mungu huwezi kukipangua. Maamuzi yake Mungu. Hajafa kwa maamuzi ya kiumbe kingine tofauti na Mungu. Hapa nadhani umenielewa. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kama ulisikia maneno ya hovyo hovyo, mimi nimeenda sehemu ambazo ni za hatari sana za shetani, sikuona watu wa namna ile. Yule alikuwa mtumishi wa Mungu kweli kweli, na hapo atapumzika. Akishapumzika, Mungu akirudi atakuja kumnyakua tena huyo, ataamka, ataenda mbinguni. Jambo langu hili la mwisho, marehemu Marco Joseph, kilichokufa ni mwili. Nielewe vizuri sana, kilichokufa ni mwili wake umekufa, kwa hiyo inabidi ukapumzike, lakini roho yake, nafsi yake haijafa. Roho yake haijafa, kilichokufa ni mwili wake. Haya ni mambo makubwa sana ambayo nakuelekeza, ni mambo ya kiroho sana. Umeelewa? Kwa hiyo umekufa mwili wake ambao utapumzishwa katika kaburi, lakini roho yake bado inaishi. Roho yake imeshasimamishwa kuendelea Kusurvive katika ulimwengu huu wa nuru, inabidi survive katika ulimwengu mwingine. Kitabu chake kimeshafungwa kuishi katika ulimwengu huu wa nuru. Kwa hiyo kitabu kingine kimeshafunguliwa, roho yake itaishi ulimwengu mwingine. Roho yake haijafa, bali mwili wake ndo umekufa. Roho ni mali ya Mungu, haiwezi kufa. Kwa hiyo mwili wake ndo utapumzishwa, roho yake haijafa. Unaweza ukaanza kujiuliza, mbona naongea mambo ambayo we huyaelewi? Ngoja nikupe mfano wa mwisho, ndo kipindi kitakuwa kimeisha. Wachawi waga wanatoa watu misukule. Sasa wakitoa watu misukule, si huku na kuaga msiba, mtu anazikwa. Akishazikwa, mambo ya kibuma kule kwa mchawi, wengine waga wanatoka hao, unakuta wameshatoka misukule, wamekatwa ulimi. Ndio maana nikwambia uchawi ni ujanja, ni wizi wa kiroho. Ndio maana nikwambia roho huwaga haifi. Roho huwaga haifi, bali mwili unakufa. Lakini marehemu Marco Joseph amekufa kwa matakwa ya Mungu, kwa maamuzi ya Mungu, sio kwa maamuzi ya kiumbe chochote, si shetani, si wachawi, waganga. Amekufa kwa maamuzi ya Mungu. Mwili wake ndio umekufa kwa maamuzi ya Mungu. Roho yake bado inaishi, roho yake iko chini ya Mungu, lakini iko katika ulimwengu mwingine, sio huu tena, katika ulimwengu wa Mungu. Mungu ni roho, nao mwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo iko chini ya Mungu. Mungu mwenyewe ni roho. Soma Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 24. Ukiwa haujanielewa, natakiwa urudie tena kusikiza hii interview. Umeelewa? Roho huwa haifi, bali mwili ndio unakufa. Tumuombee. Tuombee roho ya marehemu Marco Joseph rehema zaidi. Tumuombee toba, Mungu akirudi, akija aweze kumchukua aende mbinguni. Asanteni, bye.